Mjadala wa uhalali au madhara ya vyakula kisaki unapoendelea, wakulima wa Kenya Peasants League akiwemo John Owino wamepinga uhalali wa vyakula kisaki au GMOs, akisema kuwa vina madhara mengi ya kiafya ikilinganishwa na vyakula vingine ambavyo vimekuwa vikizalishwa kutoka zamani, akidokeza kuwa vyakula kisaki haviwezi kupandwa tena kama vyakula vingine ambavyo mbegu zake huwa zinapandwa.
Ya mbele kabisa kupigania hii mambo ya GMO. Mane hii iko na madhara mingi kadha na kadha. Sasa hii hata mtoto ya mwaka moja unakuta anasaliwa na ugonjwa. Na mbeleni sisi tulikuwa tunaelelewa na chakula ya kienyeji. Mboga ilikuwa ya kienyeji, mahindi ilikuwa kidogo sana. Hii mbegu ya yellow maize tulikuwa tunakula mtama, hii simsim, vitu kama hizo ndio tulikuwa tunakula. Viazi, mwogo ya samani, ndizi ilikuwa ya samani. Lakini wakati hii tumesangaa jinsi hii mbolea tunaletiwa hii GMO. Unapatiwa mbolea na mahindi. Hiyo mahindi huwezi rudisha kupanda tena. Mbeleni mbegu ile ilikuwa imeanza kitambo, ilikuwa napandiwa paka mwaka karibu mwaka na mwaka.
Akiongeza kuwa iwapo serikali itapitisha kuwepo kwa vyakula hivyo, ni vyema kwanza washirikishe Wakenya kwa kuchukua maoni yao.
Sasa hii GMO inapatia sisi shida na tunakataa hiyo kwa kauli moja. Hata wakati hii ililetwa, wananchi hawakuombwa participation, hawakulishwa wananchi, hawakuwa na public participation kwa wananchi. Kwa hivyo tunasikia uamuzi itakuwa tarehe 7. Tunaomba tu justice ule atashughulikia hiyo maneno aweke maslahi ya wananchi mbele, akate hiyo mambo ya GMO ndio wananchi wapate na nafuu kwa maisha. Na mambo ya mbegu tunataka tupatiwe uhuru ya kutunza mbegu yetu ya samani. Tumekataa GMO.
Aidha, wakulima hao wametoa himizo kwa Mahakama Kuu kusikiza vilio vyao wakati ambapo watakuwa wanafanya uamuzi kuhusiana na kesi ya vyakula kisaki tarehe 7 Novemba mwaka huu.
Following the expectation that we have with the ruling of the High Court concerning the GMO on 7th November 2024, we say that the court that is responsible for the ruling to make a fair ruling on the side of the peasants, being that it is the case that Kenyan Peasants League filed that obtained an order to challenge the ban of the GMO.
Immaculate Karimi, Undugu TV.